Hey, yo, what's up everybody? So one and only boy Omi Freezy all the way from FREEZY TV. Na leo nimekuja na big stories za matukio ambayo yametokea usiku wa tuzo za Grammy. Kuna habari za huzuni, kuna habari za kufurahisha na kuna habari za kuchekesha. Basi kaa kitako nisikilize kwa makini. Naomba nianze na habari za kufurahisha. Rapper Kendrick Lamar amekomba tuzo 5 za Grammy kupitia wimbo wake wa Not Like Us ambao ulikuwa ni diss track aliyomshambulia Drake. Amebeba tuzo 5 na nomination zilikuwa 5, yani ni 5 out of 5, amekomba zote jamaa. Pia mkali wa pop Chris Brown kwa mara nyingine tena ameshinda tuzo ya album bora ya R&B and pop kupitia albamu yake ya Deluxe 1111. Ikumbukwe kuwa Chris Brown alikuwa amebaniwa sana kwenye tuzo za Grammy, tuzo zote redioni, kwa sababu ya skendo ya kumpiga ex wake Rihanna. Basi hii ni kubwa sana kwa Team Breezy kwa sababu inaonekana kabisa watu wameamua kusahau na kumbless Chris Brown kwa talanta yake. Kwa upande wa Afrika, mwanadada Tems amefanikiwa kuchukua Grammy kwenye category ya Best African Performance. Kubwa kuliko bana usiku wa Grammy ni ya mkali wa trends Kanye West, wanapenda kumuita Ye. Ye bana ametokea kwenye tuzo za Grammy bila kualikwa wala hata kupewa kadi ya mwaliko, akapita kwenye red carpet. Amepita kwenye red carpet na girlfriend wake Bianca Censori. Sasa cha ajabu zaidi, girlfriend wake alivaa nusu utupu, yani ukiangalia kwa macho ya haraka unaweza ukasema hajavaa chochote ndani. Basi hiyo imekuwa ni story kubwa. Hiyo imefanya girlfriend wa Kanye West awe namba moja kusachiwa kwenye kupitia mtandao wa Google. Amekuwa namba moja kusachiwa duniani usiku wa jana kuamkia leo. Basi baada ya tukio hilo Kanye West aliondoka kwa haraka na girlfriend wake na kulibuka tetesi kuwa Kanye West alifukuzwa, lakini zilisahihishwa hapo baadaye kwamba nope, hakufukuzwa, aliondoka kwa hiari yake. Asante kwa kunisikiliza, naomba subscribe ili uweze kupata stori za moto kama hizi. I'm out.